Kisiwa cha Pate, kaunti ya Lamu, mtazamaji, wamepokea ufadhili wa mashini za boti zenye thamani ya shilingi milioni 13 kutoka kwa ushirikiano wa shirika la Msalaba Mwekundu na serikali ya kaunti hiyo ili kuboresha viwango vyao vya uvuvi na kuimarisha uchumi wa kaunti hiyo. Akizungumza katika kisiwa cha Pate, katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Abbas Guled amesema lengo la kuwafadhili wavuvi hao ni kuinua viwango vyao vya maisha na kuimarisha sekta ya uvuvi. Aidha, mbunge wa eneo hilo Sharif Athman amepongeza hatua hiyo kwa kusema kuwa ni njia moja ya kuwasaidia jamii kujipatia ajira.
Kazi ni kwako sasa. Sasa headline ni Tunavyojua Lamu ni kaunti ambayo katika mambo ya bahari wana bahari kubwa na wavuvi ndio watu wengi, lakini tunajua uchumi wao ni kitega uchumi kikubwa pia ni ya uvuvi, apart from ile ya ukulima. Na hii ya uvuvi ndio tumesema kwamba vijana wa huku visiwani wameathirika kwa muda mrefu kwa shule ile tatizo ile kweko ya insecurity katika hii county, wakawa wengi hawawezi kwenda kuvua kwenda mbali, wanakwenda wakitumia hizi boti za kienyeji, hazikuwa na mashini. Hizi mashini zitawasaidia sasa kwenda umbali zaidi na kuweza kuvua zaidi na kupata samaki wengi ili waje wauze.
It's not about the 12 million shilling that this equipment has costed us and that we've brought here with the Kenya Red Cross. It's about ensuring continued dignity and giving hope to this community. So I told them I'll be there next year to see what they made of it, because I'm confident that they organized themselves in such a good way that it would benefit them for the future and they will grow their own economic ability in this difficult environment.
Na ningependa kuwapongeza Red Cross kwa ushirikiano wao pamoja na county government kuhakikisha kwamba suala hili la uchumi wa uvuvi hapa limeweza kuendelezwa vizuri, hususan changamoto ambazo ziko hivi sasa kwa wavuvi na hali halisi ya kiuchumi ya wale wavuvi ambao wanafanya shughuli za uvuvi. Kwa kweli ni jambo la busara na ni jambo la kutia moyo, na tukishirikiana kama viongozi tutahakikisha kwamba tumeweza kuwasaidia wavuvi hawa katika kujiendeleza na maisha ambayo wamekuwa nayo kuanzia hapo awali.
Mtazamaji.